Mara nyingi waga tunatumia matangazo ya kulipia kufanya vitu vikubwa viwili. Of course kuna vitu vingine vingi sababu kwa nini tunatumia matangazo ya kulipia, lakini vikubwa viwili ni kupata wateja wapya na kufanya brand awareness. So kama biashara yako imefika level ambayo imeplateau sasa, yani kwamba wateja unaowapata hawakuongezei mauzo zaidi kwa mwezi, let's say, then unahitaji kutumia matangazo ya kulipia ili uweze kupata wateja wapya. Lakini pia kama unahisi brand yako bado haijajulikana zaidi, bado ndo kwanza unaanza, most especially kama ni kwanza unaanza, ni muhimu zaidi utumie labda matangazo ya kulipia kidogo yaweze kusaidia uweze kupata traction ya wateja wapya. Sasa kwenye performance goals, ukiingia kwenye nitashare na wewe screen hapa. Performance goals ni ukitengeneza tangazo lako la kulipia, inabidi upime jinsi litakavyo perform hilo tangazo. Ya, wewe una malengo gani na hilo tangazo uliperform, unataka liperform vipi? So ukienda kwenye Facebook Ads Manager ukaanza kuset tangazo jipya, then ukatoka kwenye campaign ukaenda kwenye level ya pili ya ile campaign, waga tunaita ad sets. Ndani ya hizi ad sets utagundua ni muhimu sana uweke performance goal. Japokuwa ni kasehemu kadogo, mara nyingi waga tunaiacha Facebook ituwekee, lakini ni muhimu sana ufanye unachoweza kuweka performance goal ambayo unaielewa. Sasa leo nataka ikitokea umeingia hii sehemu, at least huwe unafanya kitu ambacho una uhakika nacho. Alright? So, let me show you a few things here. Ngoja tuone kwanza performance goals tulizo nazo. Mara nyingi tunakuwa na performance goals tano. Ya kwanza ni ku maximize number of conversions. Sasa conversions mara nyingi kama unaelewa marketing, ina maana ni tunamtoa mteja level ambayo mteja bado tunampapasa papasa kwenda kwenye level ya huyu mteja kuwa mteja wetu sasa. Kwa sababu mteja sio kila mteja atakayeona bidhaa au huduma yako atakuja kununua. Ndio maana inabidi ufanye follow up. Ndio sababu kubwa waga tunafanya follow up kwenye marketing, kwa sababu sio kila mteja atakayefahamu kuhusu bidhaa au huduma yako atanunua yeye siku. Hapana. Mteja lazima apite kwenye safari ya kisaikolojia, na nishawaambiaga naishi hapa Instagram. Kama hii video iko YouTube, Instagram jamani, nimekuachia link kwenye bio, unaweza ukanifollow. Kwa hiyo ku maximize number of conversions ni kuongeza uwezekano wa wateja ambao wataona tangazo lako waweze kununua moja kwa moja, yani waweze kuconvert. Okay? Sasa najua unaweza ukajiuliza, mbona kama hiyo ni sababu kwa nini waga tunarusha tangazo? Sio kweli. Kuna watu waga wanarusha tangazo ili wafanye brand awareness. Wanarusha tangazo ili kuwajulisha wateja kuhusu kitu kipya. Sometimes lengo lao ni kuwajulisha hawa watu kuhusu kitu kipya, sio lazima wawe wanaenda kununua. Alright? Sio lazima wawe wanaenda kununua. So you have to understand that. Kwa hiyo ukiruhusu hii ndio iwe performance goal, ku maximize number of conversions, utaifanya Facebook ijaribu kudeliver hilo tangazo lako kwa watu sahihi ambao wanaweza wakaenda kwenye website yako na wakanunua. Sasa najua unajiuliza, Mark Benfix, aya sawa, nimekuelewa. Sasa Facebook inajuaje kwamba hawa watu wataenda kwenye website kununua? Usijali. Hiyo ni kazi ya Facebook. Facebook ina track data points zaidi ya 54,000 za sisi ambao tunatumia mitandao ya kijamii. Wewe hapo, Facebook inajua vitu 54,000 kuhusu wewe, vitu ambavyo hata mama yako hajui. Kwa hiyo ukiambia Facebook nataka watu ambao wanawezekana wakwenda kwenye website yangu wakanunua, itaangalia hao ni watu gani kwenye audience yake au kwenye watu wanaojaribu kwa target, ni watu gani ambao waga wanaenda kwenye website, wakienda kwenye website wanafanya manunuzi. Na inaangalia zile data point, inaangalia pia na correlation ya wale watu, na inajua okay, ni watu wa aina gani ambao tukionyesha tangazo wana uwezekano mkubwa wa kwenda kwenye website na kununua. Kwa sababu huenda kuna mtu ambaye ni mteja wako lakini labda hawezi kwenda, haamini kwenda kununua kwenye website bado. Kwa hiyo itawaonesha zaidi wale watu ambao wana uwezekano mkubwa wa kwenda kununua. Okay? Hapo nahisi umeanza kunipata. Umeanza kunipata sijui. Hebu nielezee kwenye comments. Niandikie hivi kile ile emoji ya hivi kama tunaelewana. Cha pili, ku maximize number of conversations. Sasa wanavyoongelea conversations hapa wanamaanisha, sawa, wanamaanisha tangazo lako kuwaonesha watu ambao wana uwezekano wa kuja kufanya mazungumzo na wewe, kuzungumza na wewe. Sasa sometimes waga tunaweka tangazo ili watu waje kwenye channel zetu za mazungumzo kama WhatsApp, Telegram au calls au messages za kawaida. Sasa Facebook ukiruhusu hii ndio iwe goal, Facebook itajaribu kuwaonesha watu tangazo lako ambao wako most likely kuanza mazungumzo na wewe kwenye message. Okay?
Kwa hiyo mara nyingi hii waga ni nzuri, na nimekuelezea hapa baadhi ya vitu. Alright? So tuanze na hii number of conversions. Hii ndio bora zaidi kama lengo lako ni watu kujiandikisha, let's say kwenye, kwa mfano mimi nina masterclass. Okay? Kwa hiyo na wewe let's say una darasa ambalo unafundisha watu, then hii ni nzuri zaidi kwa sababu kama una mpango wa kuwauzia watu darasa au mafunzo au program, basi ni nzuri zaidi hii. Lakini pia hata kama unauza bidhaa ni nzuri zaidi. Sasa platform ya matangazo itaonesha matangazo yako kwa watu wanaoweza kufanya action kama vile kusign up na kununua, na nimekuelezea wanajuaje. Sasa hii ni muhimu uwe na landing page. Sasa kwenye landing page lazima kuwe na conversion tracking. Okay? Kwenye landing page lazima kuwe na conversion tracking. So ngoja nione kama nitakuonesha. Ngoja nione kama nitakuonesha landing page yangu. Alright, but mimi landing pages zote natumia, mara nyingi nilikuwa natumia website, nilikuwa na host kwenye Bluehost, lakini sasa hivi nimeona naweza nikatumia Canva kufanya vitu vyote cheaply, especially kwa audience yangu ya Tanzania. So I'm going to show you guys a little bit of my landing page. Even though, yep. So this is the landing page I was using for my kwa ajili ya audience yangu. Sasa I'm going to show you how this works. It's a little page, yani preview, okay? So landing page ni sehemu ya website, ni page kwenye website yako ambayo umetengeneza kwa ajili ya watu wakija wanataka kujifunza zaidi kuhusu biashara au program au bidhaa unayotoa, waende kwenye ile page wajue zaidi, wajifunze zaidi. So I have this page. Mimi nafundisha wafanyabiashara kutengeneza brand na kutangaza biashara zao bila mateso. Mimi mwenyewe ni mvivu, kwa hiyo mbinu nilizotumia kutangaza biashara zangu na za wateja wangu ni za kivivuvivu, lakini zinaleta mateja, zinaleta matokeo makubwa kuliko mbinu za kuweka nguvu nyingi na kucheza nyimbo za Rose Muhando. Okay? So this is the landing page. Kwenye landing page mtu atakutana na hiki na this is what they will meet. So lazima niwe na tracking ya kujua ni maeneo gani kwenye hii landing page yanafanya kazi, ni maeneo gani kwenye hii landing page yana changamoto. Kwa hiyo lazima nijue kufanya conversion rate optimization kwenye page yangu. Lakini sasa this is not necessary. Yaani usihisi kwamba kisa na landing page basi ni muhimu sana wewe uwe na landing page. Not really. Okay? Not really. Unaweza ukawa na unatengeneza tangazo lako alafu unaweka hizi conversions, lakini mbinu itakuwa ile ile ya kuwapata wale watu, kwamba watawaonesha watu ambao watawaonesha tangazo lako watu ambao wana uwezekano mkubwa wa convert. Sasa nataka tuongelee conversations. Sasa tunapoongelea conversations, tunaongelea hii hapa inafaa kama unataka kuzungumza moja kwa moja na watu kwenye DM kuhusu labda masterclass, sawa, au darasa lako au huduma yako unayotoa au biashara yako au bidhaa yako, na kuwasajili au na kuwauzia. Sasa hii inafaa zaidi kwa high ticket masterclass au high ticket products ambazo mazungumzo yanaleta trust na kuongeza conversions. Sasa nimekuelezea kwamba ni vigumu sana mteja kutoka direct kwenye kukufahamu kwenda moja kwa moja kwenye kununua. Yaani ni vigumu sana sana sana. Hata Bikira Maria alipofuatwa na yule malaika akamwambia, jamani, nimekupasha habari. Umenipasha habari? Ndio, yani wewe utazaa mtoto, yani punde, yani jipange. Sawa, jipange. Unadhani Bikira Maria hata kama yule alikuwa ni malaika ametoka kwa Mungu, unahisi Bikira Maria alikubali tu pale pale? Hapana. Alianza ubishi naye kidogo, kwa sababu alikuwa hivi, alianza ubishi au niko nawalisha matango pori ya kidini hapa? Sijui, lakini ninachojua binadamu yeyote akipata habari ambayo ndo kwanza kaipata, lazima aanze kutumia akili, atumie their conscious mind kufanya logical thinking, kujua should they take this opportunity or not. Sawa. So my friends, kama tangazo lako unataka uende kufanya na watu mazungumzo ili uwashawishi zaidi, then hii ni sehemu nzuri zaidi. Kama umeset tangazo lako liende WhatsApp, kama umeset tangazo lako liende DM, kama umeset tangazo lako liende sehemu ambapo mnaweza mkafanya mazungumzo, hii ni nzuri zaidi. Okay? Na kama pia unauza bidhaa ambayo ni high ticket, na nikiongelea high ticket namaanisha bidhaa ya bei kubwa ambayo watu hawanunuage ordinarily. Okay? Kwa mfano mimi masterclass yangu nauza kwa shilingi 499,500, lakini pia ninawapa vitu vingi wateja wangu. Kwa hiyo wanafaidi, wanawapa vitu vya zaidi ya milioni 12 hivi. Wanafaidika zaidi kuliko mimi nguvu nayoweka kwenye program zangu. Alright?
Kwa hiyo ku maximize number of conversations inakuja hivyo. Sasa hii sio nzuri, actually hii inafaa zaidi kwa high ticket masterclass. Sawa. Kwa hiyo kama kuna mazungumzo au kama kuna kitu ambacho unabidi ufanye kujenga trust kati yako wewe na wateja wako kwamba unachowauzia hichi kitu ni cha bei kubwa zaidi, then ni ku maximize number of conversations. Sasa kuna wafanyabiashara, labda wewe ni mfanyabiashara na bidhaa unayouza ni ya bei kubwa sana, let's say 500,000, milioni 1, milioni 2, milioni 1.5, milioni 10, milioni 5, vipo hivyo vitu vyote. Kuna coaching program ambayo niliwahi kuingia ya zaidi ya milioni 5. So unalipa milioni 5 kujifunza baadhi ya vitu. So ile pale ni muhimu sana upitie kwenye stages tofauti tofauti za mazungumzo, na mara nyingi sana hiyo mifumo wafanyabiashara wengi hawana. So ukiwapeleka WhatsApp unaweza ukafanya mazungumzo nao na kufanya one on one connection na kujenga trust. Kwa hiyo hapa ndipo utatumia hiyo strategy. Alright? Sasa kuna baadhi ya goals ambazo zinakuwepo hapa kwenye other goals, lakini na zenyewe ni muhimu. Kwa mfano kuna hii ya ku maximize daily unique reach. Hii hapa ya ku maximize daily unique reach. Hii ni bora kama unataka watu wengi tofauti waone tangazo lako mara moja kwa siku. Sawa? Facebook inajua ni watu gani ishawaonesha tangazo lako. Inajua ni watu gani washaona tangazo lako. Sasa kama mtu kaona tangazo lako alafu hajavutiwa nalo kalipotezea. Sometimes kuna baadhi ya matangazo ambayo sio vizuri Facebook ikawaonesha tena hilo tangazo. So washalikaushia, kwa nini waoneshe tena? Kwa hiyo wewe unaweza ukajua kwa akili yako, na hii kazi waga tunafanya sana sisi watu wa marketing kwenye biashara. Kwa mfano mimi wateja wangu nikikaa nao chini kutengeneza nao matangazo yao, najua hili tangazo litafaa sana mtu alione mara moja kwa siku, kwa sababu kama ameliona alafu hajavutiwa nalo, especially matangazo ambayo ni still na matangazo ambayo yana kitu ambacho ni unique mle ndani ambacho mteja anaweza kuidentify straight away. Ni bora mteja alione mara moja alafu aje alione tena siku nyingine, lakini kama ameliona mara moja alafu hajaamua kulifungua au kuliclick, basi sio vyema zaidi ya tumuoneshe mara mbili, kwa sababu tukimuonesha mara mbili zaidi hatanunua na tutaongeza CPI, ile gharama ambayo tunatumia kuwaonesha watu zaidi ya 1000. So cost per impressions. Alright? Sasa hii sio nzuri kama conversions ndio kitu unachokitaka. Kama unataka watu wanunue moja kwa moja, sio nzuri kama ni hiyo. Kama ni kitu ambacho unataka watu kama unataka wanunue sasa hivi moja kwa moja, hii sio nzuri zaidi. Lakini inaweza kufaa kama ukichanganya na retargeting. Kama wateja wako wakiona labda wakaclick kwenye ile tangazo, wakasoma, wakaenda kwenye website, wakaangalia, afu wakaondoka. Kama ndio kitu unachokitaka. Kwa sababu sisi waga, ndo maana sisi ni strategist. Tunatengeneza mbinu, tunajua mteja ataenda atafanya hiki kitu, hatanunua, tunajua. Kwa hiyo kama tunajua hatanunua, basi tunaunganisha na vitu vingine ambavyo labda ni retargeting, kwamba matangazo mengine ambayo mteja atayapata ili aweze kuwa na uwezekano zaidi wa kununua. Right? Kwa hiyo hivyo ndivyo waga tunaitumia hii kama tunataka tu maximize daily unique reach. Now, kuna hii nyingine tunaita ku maximize number of link clicks. Hii hapa. Hii ya ku maximize number of link clicks ni kwamba Facebook itaonesha tangazo lako kwa watu ambao wana uwezekano mkubwa wa kuliclick. Sasa Facebook ina baadhi ya vitu ambavyo inajua, itajua kuhusu tangazo lako linahusiana na nini, inajua tangazo lako unataka waone wakina nani, na inajua kati ya hilo kundi la watu uliowaonesha ni watu wangapi ambao wako active kiasi kwamba wanaweza waka click zaidi kwenye hilo tangazo. Kwa hiyo itajaribu kuwaonesha zaidi watu hilo tangazo. Sawa. Hii ni nzuri kama lengo lako ni kupata traffic kwenda kwenye labda hiyo biashara yako au kwenye web page au kwenye catalog. Sawa. Lakini haihakikishi kwamba watu wata sign up. Ndio maana nakwambia matangazo ya kulipia haya ni more psychological, ni saikolojia zaidi ya wewe kuweka tangazo, kupachika na kuacha liende. Hapana. Lazima tukae chini tuangalie ni vitu gani ambavyo tumevisema kwenye ile tangazo, na kwa jinsi ambavyo tumevisema mteja atashawishika vipi, na akishawishika atashawishika kufanya nini, na hicho kitu atakachokifanya kina imply nini kwetu sisi kama wafanyabiashara. Okay? Kwa hiyo si vizuri kukurupuka na tangazo na kwenda, ngoja nilipie tangazo. Ndio maana watu wengi mnanitafuta DM, Mark Benvix, naambia yeye, jamani hili tangazo langu. Nawezaje hili siku hizi nisipolipia tangazo sipati wateja? Ni kwa sababu haujaweka mbinu ya haya matangazo yako yanakusaidia vipi kupata wateja wako. All right? Okay, now twende hii ya mwisho hii hapa ya ku maximize number of impressions. Hii kama unataka, kama sawa, kama Kama unataka tangazo lako kwamba ukimaximize number of impressions ni kwamba Facebook itajaribu kuwaonesha watu zaidi hilo tangazo. Yaani itawaonesha watu wengi zaidi tangazo lako. Sasa mara nyingi kama unataka kufanya brand awareness, hili tangazo ni zuri. Unataka tu watu waone tangazo lako. Watu waone tu tangazo lako. Hii inaweza ikawa nzuri. Japokuwa ina madhara yake obviously, kama matangazo, kama aina nyingine za goals. Ngoja nikuelezee. Hii inaonyesha tangazo lako kwa watu wengi zaidi iwezekanavyo. Na inaonyesha watu sometimes hata wale ambao hawana uwezekano mkubwa wa kununua, lakini wewe unataka tu wajue basi. Sasa hii sio nzuri kama bidhaa au masterclass au huduma unayoitoa au darasa au chochote kile unachokitangaza. Kama ni unataka watu wanunue, kama watu unataka wanunue, sio nzuri zaidi hii. Ina maana utapoteza hela nyingi sana. Watu wataonyeshwa watu zaidi ya 1000, pesa yako itakatwa, then utashangaa mbona sipati matokeo. Na ningekuonesha hapa, sema sitaki kuondoka, lakini ningekuonesha baadhi ya matangazo ambayo nilikuwa na test hizi theories huko nyuma na kuona okay, hili tangazo limefanya vipi kazi. Okay, nishajua linaongeza impression, ila lina impact gani kwa mfanyabiashara. Sasa kama lengo lako ni kupata actions kama clicks au conversions, kama sio lengo lako, yani kama wewe lengo lako sio watu wa click kwenye hilo tangazo, kama lengo lako sio watu wa kufollow, kama lengo lako sio watu wafanye, kama labda unataka kutoa taarifa kwa watu, let's say sometimes unataka watu wajue, labda sometimes kwa mfano makampuni makubwa haya mara nyingi yanataka ya maximize number of impressions kwa sababu yanajua unayafahamu. Ni kama ukiwa unaendesha gari barabarani, si unaona tangazo la Coca-Cola au la Tigo au la Voda au la Airtel au lolote lile. Hapa inabidi nitaje matangazo yote ili ionekane kabisa hayajanilipa mimi kuyataja. Okay? Unaona tangazo la Pepsi huko, la Tigo, la Airtel, la wapi, la Mixx by Yas. Unaona matangazo yote huko. Okay? Je, swali ni je, unahisi wanapata manufaa gani kwa wewe kuona tu tangazo afu hujafanya chochote, haujaenda kununua? It's more psychological. Wanachotaka ni wakae kwenye subconscious mind yako huko watulie. Siku ukiamua okay, nataka nipate line mpya, itakaye kuja kichwani ni ile ulioiona zaidi, kwa sababu kichwa chako kina retain hizo taarifa, lakini wewe unakuwa hujui kwamba umenunua kwa sababu hiyo. Sasa ni muhimu sana uwe unajifunza kukaa chini, sawa, na kuelewa ni malengo gani unataka uyafikie na kila tangazo lako, sawa. Otherwise itakuwa vigumu sana wewe kutumia pesa yako effectively. Mimi unaweza ukanipa shilingi 20,000 na nikakutengenezea tangazo, nikatengeneza mbinu ambayo tangazo lako linaenda kuletea matokeo makubwa zaidi, kwa sababu najua kila malengo jinsi ya kuyafikia kwa kutumia matangazo ya kulipia. Okay? So, yeah, ndugu zangu. Kama umependa hii video ndugu yangu, basi na wakati utapenda na hii video, tafadhali pitie, iangalie nayo pia, huenda utajifunza kitu. Shukuru sana. Subscribe. Bye bye.